Wanawake oye! Aya, ndugu zangu wa BAWACHA, twendeni tukafanye kazi kwa pamoja kukuza teknolojia, kukuza uchumi wetu, kustawisha jamii yetu ya Kitanzania. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti wa CHADEMA, kukuza siasa zetu pia, lakini siasa za kistaarabu, siasa za maelewano. Panapotokea hoja tukae tuzungumze, na si kupayuka kwenye majukwaa tukaanza kushambuliana. Hapana, tusende tena kutango huko. Ikitokea hoja, viongozi wetu wapo, nyie na nyie kaeni kupitia chombo hichi, zungumzeni kwa nini hili limetokea, liwekwe sawa, tuendelee. Hata wale wanaotufundisha demokrasia kule, mambo yale ambayo sisi tulikuwa tunafanya hayapo. Hayapo. Wakimaliza chaguzi zao, sijui nani kapata, Republican Democrat, sijui nani kapata, kimya, wanaendelea na yao. Siasa ziko maofisini, siasa ziko bungeni. Ndicho tunachokitaka. Na hii ni kwa faida yetu wanawake, kwa sababu mijana dume hii ikivumishiana misuli hivyo na kila mmoja akimuonesha mwenziwe, hapakaliki. Na pasipokalika, wanaopata hofu na kuumia ni sisi wanawake na watoto wetu. Ni sisi wanawake na watoto wetu. Hata wasipigane, wafokeane tu, sisi tunaanza kutetemeka. Hey, sasa imekuwaje? Mbona hawa wanafanya hivi? Mbona wanaharibu usalama? Mbona imani inaondoka sasa? Amani yetu inapotea. Tunakuwa hivyo. Kila mtu unatia mwanao kibindoni, hujui hali itakuwaje. Tunaumia ni sisi. Na tumesema hapa mwanamke ni chimbuko la maendeleo. Twendeni tushikane tukachimbue maendeleo ya kisiasa, nchi yetu ibaki salama. Si ndio? Sasa ndugu zangu, acheni yale tusivutane. Acheni yale tusivutane, taifa letu libaki salama. Ile never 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 again, na mimi naiunga mkono. Wanawake oye! Wanawake oye! Kile nchi yetu ibaki salama. Kina Mbowe wana bahati kwamba kuna mwanamke katikati yao hapa ambaye ni mimi. Kwa hiyo wenye viti wa vyama wakianza kutunisha misuli mwanamke nasimama, nasema mnafanyaje? Mnafanyaje kwa faida ya nani? Hebu kaeni kitako tuongee yaeleweke. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ni kama hivyo, twendeni tukajenge taifa letu.